Idara ya afya katika kaunti ya Migori imeandaa kikao na wadau wa jinsia na wasichana kwa lengo la kutathmini hatua ambazo zimepigwa kumaliza mimba za utotoni katika kipindi cha miaka 5 kaunti hiyo kuwa ikihudumu. Na takwimu za Wizara ya Afya zimebaini kuwa hatua kubwa imepigwa kupunguza visa vya mimba za utotoni hadi asilimia 19. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo ya Migori, Jacob Onyiego, amesema Wizara ya Elimu imeweka mipango ya usambazaji wa sodo kando na kuhakikisha kwamba wasichana waliojifungua wanapata fursa ya kurejea shuleni. Naibu kamishna wa kaunti ya Suna Mashariki Benson Karani vilevile ameitaka jamii kutowakinga wahusika wanaowapachika watoto mimba bali wawashtaki ili waweze kuadhibiwa kisheria.
Pregnancies, we are at 19%, which is still higher from the national level. The national level is at 16%, but we are still trying. As at now, our action plan has come to an end. It's coming to an end of this month. And today we are planning with the other sectors on how we are going to collect data to see our achievements for the last 5 years.
We have a policy guideline developed by the Ministry of Education that is specific to youths and especially our girls who may have gotten pregnant, and they are given an opportunity to go back to school through the re-entry policy. And this has worked very well to rehabilitate and bring back many girls who otherwise will not have had an opportunity of going back to school to continue with their studies.
We are working towards the sensitization of the youth, towards addressing the same cases. The main thing that we focus is on empowerment of the youths, so that once they have gone through school, they are able to find self-employment if they are not going to be in mainstream employment.